Hii ajali bwana ilikuwa ni bajaji na hii pikipiki. Wa bajaji alikuwa anatoka huku na pikipiki anatoka upande huu hapa anaenda Tegeta. Baadaye kutoka katika upande wa Tegeta bajaji akahama kulia kule akaja kushoto, ndio akamkuta huyu jamaa naye wa pikipiki kaiva. Moja kwa moja huyo wa bajaji naye akaja huku akampiga jamaa akaingia moja kwa moja mtaloni. Madhara yaliyotokea ni kumweka huyu jamaa mtaloni. Kama angekuwa hana helmet angekuwa tayari ashapasuka kichwa. Ndio madhara. Madereva bodaboda tunachoshauri, natakiwa tuvae helmeti, tuangalie na usalama barabarani, kwa sababu barabarani humu unaweza unaendesha pikipiki, lakini kuna watu wengine unakuta mtu kalewa, kafanyaje. Kwa hiyo natakiwa kiumakini tu kwa dereva bodaboda yoyote, ni umakini. Kwa hivi ni vitu tu vya kunani, lakini natakiwa tu kiumakini tuvae helmeti na kuzingatia sheria za barabarani na kujua kwamba ukiendesha ukiwa na chombo cha moto barabarani pia natakiwa ujiendeshe na wewe mwenyewe, usimtegemee mtu, kwa sababu wewe mtu hujui ana stress gani, aidha ana vibe gani katika kichwa, unajua. Kwa hiyo ninachotakiwa ni umakini tu, yani katika barabara hii. Bajaji ndio mwenye makosa, kwa sababu bajaji ya light asingehama kule mpaka huko, asingeweza kumpiga huyu mwenzake mwenye pikipiki, lakini moja kwa moja mwenye bajaji ana makosa, hakuwa makini mwenye bajaji, na seti mila hajaangalia kuwa mila linasemaje.